Tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake.
We stand up.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wa zamani. Mkumbuke baba missionari,
Furahi tena
msimfuate Mungu wake kwa sheria, haleluya, bali kwa imani. Sifu Mungu wetu wa zamani. Oh, tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake.
tuamini kwake.
Furahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Watu wote tufurahi tena tumsifu,
Oh, tuamini
tuamini kwake.
Furahi tena
Makofi, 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 makofi kwa Yesu.
Mungu wetu wa zamani.
Sisi sote tufurahi tena tumsifu,
Haleluya, tuamini kwake.
tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Na kanisa tufurahi tena tumsifu,
Haleluya, tuamini kwake.
tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Ni yeye yule
Mungu wetu wa zamani.
toka
Oh, Mungu wetu wa zamani. Haleluya, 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 Mungu wetu. Oh, tufurahi tena tumsifu. Haleluya, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu. Haleluya, tufurahi tena tumsifu. Oh, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu. Haleluya, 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 Mungu wetu wa zamani. Nawaomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Mungu wa baba missionari. Umeona Baba, tulipokea roho kwa sheria, si kwa imani. Ndio maana wengi wanaiga mabaya, wengi wamepoa. Ndio wengine wanasema zamani ilikuwa moto, maana walikuwa wamepokea si kwa sheria, wamerudi kwa sheria. Tusamehe Baba kila mmoja anayekujia mchana wa leo, ukawajalie watu wako Bwana kulifuata neno lako, si kwa sheria, bali kupokea kunakotokana na imani. Na imani ni kuwa na hakika. Walifuata neno lako Bwana wakiwa na hakika, unavyolinena katika Biblia ndivyo lilivyo. Unasema kuna hukumu kwa atendaye dhambi, uwape hakika wajue hivyo ndivyo lilivyo, na kuna msamaha kwa atubuye dhambi, hivyo ndivyo lilivyo, kwamba achukiaye ndugu yake atakaa mautini, hivyo ndivyo lilivyo. Walifuata neno lako Bwana wakiwa na hakika, wakiwa na hakika. Maana hakika ni kuamini mambo yasiyoonekana. Walifuata neno lako wakiwa na hakika Bwana. Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako. Wajue hukumu iko kwa sababu ya dhambi. Hukumu iko kwa sababu ya dhambi Bwana, ili waogope dhambi, wakuogope wewe. Sante Baba, nakushukuru nikiamini walio hapa, walio nje, ambao leo wanaifuata imani kwa sheria, unaenda kuwaombia hakika moyoni mwao Baba, kama Shadraka na Meshaki na Abednego walivyokuwa na hakika. Mungu wa baba zao alisema tusiabudu kigango chini ya jua.
Hapa kuna mfalme ameomba sanamu. Walikuwa na hakika ni Mungu aliyesema, si baba zao walisema. Walikuwa na hakika ni Mungu aliye juu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo, kwamba amekataa kuabudu sanamu. Ndio maana wakawa tayari waungue moto, wafe, lakini wasishiriki dhambi, maana walikuwa na hakika. Danieli akawa na hakika, Yusufu akawa na hakika kwamba zinaa ni dhambi, inaua mwili tena inaua roho, ni barobaro, tamaa ziko. Alikimbia dhambi. Wape watu hawa, ndugu zangu hawa walio hapa, walio nje, kote duniani, wanaolifuata neno lako, wakufuate Mungu uliye juu wakiwa na hakika, ili waokoke na madhara ya shetani, waishi maisha matakatifu, walifuata neno lako, wakutumikia wakiwa na hakika. Sante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu,
Beloved, most loved by the Lord Jesus,
mbona leo umejaa wasiwasi?
why are you full of worries?
Waweza shiriki dhambi, unaweza chukia mkeo, nyumbani mwako waweza kasirika, tena kesho ucheke.
You can partake in sin. You can hate your wife. You can even be grieved. Tomorrow laugh.
Hujui ni dhambi uchungu uchungu, utakufanya kesho dhiki ije uombe usisikiwe na Mungu,
Don't you know bitterness is sin? It will make you not be heard by God
maana huna hakika, kwa sababu mhubiri anahubiri.
because you are not certain. Because the preacher is preaching.
Mwambie Bwana mchana wa leo, nijalie Bwana
Tell the Lord this afternoon, enable me, Lord,
kukufuata si kwa matendo ya sheria, bali kwa imani, na imani ni kuwa na hakika.
to follow you, not by the acts of the law, but by faith. And faith is being certain.
Unijalie kuwa na hakika kwamba dhambi inaua.
Enable me to be certain that sin kills.
Unijalie moyo kuogopao wewe, nikutumikie kwa hiari, kwa kupenda, nikiwa na hakika.
Enable me a heart that fears you. I serve you willingly and with love.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Umeona Bwana, watu wako wamerudi kwa sheria, maana walipokea imani, walipokea Roho kukutumikia si kwa imani, bali ni kwa sheria. Wameishi wokovuni humu, maana kanisa la Miracle haiendi popote, inasema tumtulie Mungu. Ndio maana leo wamesita, ndio maana leo wamekata tamaa, ndio maana shetani amewapa kuchoka. Leo wanaweza kwenda kwa mpango ya kando, wanaweza piga wake zao, kuacha wake zao. Baba, asante Mungu wa mwanzilishi, tujalie Mungu wetu kukufuata wewe tukiwa na hakika Bwana. Wakufuatao wewe wakiwa na hakika, walikuwa tayari kuungua moto, walikuwa tayari Yusufu kufungwa, Yusufu alikuwa tayari kufukuzwa kazi, Yusufu alikuwa tayari kufukuzwa kazi, lakini asifanye dhambi katika nyumba ya mkubwa. Kakataa kushiriki dhambi, lakini Mungu alimwokoa. Maana Mungu anaokoa watu wake wanaomcha yeye Bwana. Danieli akawa tayari kuliwa na simba, lakini sheria imewekwa asiombe Mungu. Mungu aliye juu asimuombe, amuombe mfalme. Asante Baba Mungu wa missionary, watoe ndugu hawa kwa sheria Bwana. Wamekaa humu kwa sheria vijana, leo wameingia chuki. Kanisa letu ni ngumu, Miracle ina sheria ngumu, Miracle ina sheria ngumu, sheria ya Mungu. Wakufuate wewe wakiamini ni sheria yako, si ya Miracle. Wakuogope wewe Bwana, uwajalie mioyo yenye hakika kukufuata wewe wakiwa na hakika, kukuabudu wewe wakiwa na hakika. Kila aliyepokea Roho kwa sheria ya matendo umjalie kupokea kwa imani, kuwa na hakika.
Waepuke na dhambi wakiwa na hakika, waheshimu wazazi wao wakiwa na hakika. Sante Baba Mungu wa mwanzilishi, kwa rehema zako kututoa kwa sheria, kuwajalia watu wako kukufuata kwa imani, na imani ni kuwa na hakika Bwana. Walio hapa, walio nje kote, wajalie hivyo, ukabariki kazi za mikono yao na ukawaponye dhiki zao zilizo mwilini, ukawape uzima Bwana, kichwa mpaka miguu Bwana, waone uzima kwa jina lako Bwana Yesu, wakaone uzima Bwana kwa jina lako Bwana Yesu. Mili yao iwe mizima, wakufuate si kwa sheria, bali kwa mioyo iliyo na hakika, waone uzima wako na baraka zako kwa kutumikia kwa kuwa na hakika, kwa hiari, wakijua ni wewe uliyesema, si Miracle inasema. Sante Bwana kujalia walio hapa, walio nje, kukufuata wakiwa na hakika, kukutumikia wakiwa na hakika, kutubu dhambi zao wakiwa na hakika. Ubariki kazi zao na watoto wao, biashara zao, miili yao Baba, uwape uzima ili wakutukuze wewe Mungu wao mwanzilishi. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wetu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaenda mbele.
We are moving forward.
Moving forward. Backwards never. Hallelujah. We are moving forward, backwards never.
Hallelujah.
Forward.
Tunasonga mbele.
Every day forward.
Forever ever.
Tufurahi tena tusifu